Zanzibar elimu ilihudhiwa na wakoloni. Wanyonge wazee wetu hawakupata elimu, hata elimu ya dunia walihiniwa kuipata, wakisoma kwa kujificha. Wale mashehe wanaosomesha wasijulikane kwa khiana yao. Historia ya Zanzibar inaonyesha elimu ilianza hapa Unguja, hii ya kusomesha skuli mwaka 1890, na skuli ya mwanzo ilikuwa ni Ian Smith Madrasa Haile Selassie, sio ile, sio jengo la leo, jengo la zamani. Yule Mngereza Ian Smith ndiyo aliwajengea jengo lile ndugu zetu wa Kihindi, akaanzisha skuli ile ya ESM, ndio ikawa skuli ya mwanzo ya historia ya Zanzibar. Hawakusoma wanyonge hata mmoja. Chuo hichi chuo cha biashara, na chuo cha biashara Zanzibar historia yake haikuanza leo wala mwaka jana. Historia ya chuo cha biashara Zanzibar imeanza mwezi wa Mei 1967, ndipo marehemu Mzee Karume alipokizindua chuo cha biashara cha Zanzibar pale Forodhani, ikaitwa chuo cha uchumi. Chuo cha uchumi ndio cha biashara kile. Uchumi na biashara ndio huo huo mmoja, tofauti ya mpigo tu na mtazamo. Chuo cha uchumi kimeanzishwa Zanzibar. Lengo nini? Waandaa wana Zanzibar wenyewe, wana SP wenyewe wajue uchumi wao uweje. Ndio lengo la mapinduzi na lengo la kusimamia hayati Mzee Karume, kufundisha wananchi. Walianza vijana wa form 4, wakaja vijana wa form 6, baadaye wakachukua vijana wenye taaluma hata nje. Leo sisi wenyewe tunatoa scholarship kwa wanafunzi wetu wachache. Nilianza kutoa scholarship 10 kwa wanafunzi 10, nikaongeza 5 ikawa 15, nikafanya mara mbili wakawa 30, tukafanya mara mbili mwaka huu wakawa 60.